Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, mambo yanazidi kuwa mazito sana kati ya kwenye hii vita kati ya Beatrice pamoja na Martha Mwaipaja. Lakini vita imehamia kwa huyu mtoto wa Martha Mwaipaja anayedaiwa kuwa ni mtoto wa Martha Mwaipaja, lakini inasemekana sio mtoto wake. Kwa mujibu wa Beatrice, amesema huyu Sister Joan sio mtoto wa Martha Mwaipaja bali ni mtu baki tu. Na nimetoka pia kukuletea picha ambazo zimepostiwa zikidaiwa kwamba ni picha ambazo zinamuonesha huyu Sister Joan akiwa na baba na mama yake, kwa hivyo sio mtoto wa Martha Mwaipaja kama ambavyo inafahamika. Sasa Sister Joan amekuja hapa na kuandika jumbe kwenye akaunti yake Instagram, anasema mtegemea cha nduguye hufa masikini. Leo una miaka 35, huna hata sehemu ya kukaa, unakaa kanisani. Tunaomba huyo pasta akuhudumie sasa ili ulee wale watoto wako wawili ambao umemtelekezea mwanaume. Anasema watoto hata hawajui, watoto hata hujui wanachokula, hujui wanalala wapi wala wanaishije. Wewe kutwa kuongea Martha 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 Martha, hakusaidii. Hakusaidii nini? Atakusaidiaje kwa uliomfanyia? Au unataka ni mwage sasa mchele na ushahidi juu ni posti. Akiendelea kwa kusema kwamba mimi nachokushauri Beatrice, anasema mtegemea cha nduguye hufa masikini. Una watoto wawili, toka umeachana na mume wako umeacha kuwalea watoto wako. Watoto wako analea mwanaume wako peke kwamba watoto analea mwanaume peke yake, wewe unashindwa kulea watoto wako kozi huna kipato. Si bora ungeshuka kwa Martha Mwaipaja, angekupa hata mtaji, ila kutwa kumwongelea kwa watu. Leo naona uropoke my dear. Umeshamaliza kwamba umeshamaliza, tuomba hilo kanisa. Kwamba leo naona uropoke dia. Umeshamaliza, tunaomba hilo kanisa sasa likupe mtaji ili umsaidie mwanaume wa watoto wako. Anasema kwamba umemtelekezea watoto, aibu hii. Akaendelea kwa kusema kwamba umeshaongea umemaliza, baada ya hapa sasa tunaomba uliowaeleza matatizo yako basi wayatatue, hasa huyo pasta wako akupe mtaji. Naumia sana kuona umemtelekezea mume wako watoto wawili peke yake. Anasema muombe Mungu sana, hakuna laana kama kutelekeza watoto wako. Anasema tena ni wadogo sana. Kuna siku Martha Mwaipaja alikuambia watoto ni wa mama, inakuwaje unatelekeza watoto kwa mwanaume? Naomba kanisa likusaidie sasa ili uweze kulea watoto wako, ndio ombi langu. Anasema ule msemo wa mtegemea cha nduguye hufa masikini, usidhanie masihara ise. Leo unalia kama mjinga kwa pesa za watu. Leo unashindwa kulea watoto wako, umewakimbia, umemtelekezea ex wako, hujui watoto wanakula nini wala wanavaa nini. Maana siku zote hupambania watoto wake. By the way, ameandika mama siku zote hupambania watoto wake. Anasema kwamba umekaa tu huko kuwaza pesa za mwenzako ili uwape watoto wako, Kwa taarifa yako imeshindikana. Anasema urithi kwamba kwa taarifa yako ameshaandika urithi kwa kijana wake wa kiume. Huna hata kijiko kwake, tafuta chako mapema. Kama ni rahisi tafuta vya kwako tuone. Anasema umelala na mume wa dada yako, unataka huyo dada akupende. Nani anaweza kufanya hivyo? Naona tena amesema anakupenda sana, maana ulikuwa unamtii kuliko dada yako na bado anakupenda. Nyiendeleeni, maana taraka miaka 6 iliyopita walishamaliza kitambo sana. Nyie rudianeni tu. Manake huyu ni Sister Joan ambaye anadaiwa kuwa ni mtoto wa Martha Mwaipaja, lakini Beatrice Anasema sio mtoto wa Martha Mwaipaja bali ni mtu baki tu. Tumsikilize Beatrice.
Mimi dada yangu mnayemjua Martha Mwaipaja ana uwezo kabisa wa kusaidia watu wengine, lakini sio mama yake. Na ndio mama ambaye ametulea sisi katika hali ambayo alipambana sana tukiwa wadogo. Nini kinatokea? Mamangu akiwekewa mikono tu yanalipuka hayo maroho, yanasema tuko tayari watoto wake. Amezaa watu wakubwa sana. Kila anakokwenda mama akiombewa, amezaa watoto wakubwa sana. Hatuko tayari na mtoto wake tumemfunga hata asimkumbuke. Hata kama dada yangu ataiangalia hii. Dada yangu mimi anatembelea gari ya milioni 100, lakini mtamuona mama yake leo. Dada yangu anafungulia watu biashara na kununulia magari, lakini amesahau mama yake. Lakini sio yeye, sio yeye, sio yeye. Dada yangu anaponya watu wengine kwa kuimba kwake, lakini yuko nje kabisa, yuko nje kama mimi nilivyokuwa. Nataka kukuambia kwamba mimi kama mimi ningechelewa kumjua huyu baba, hata mimi hiyo roho ilikuwa inapandikizwa. Kuna wakati nilikuwa sitaki hata kumpigia simu mama yangu, nilikuwa siwezi kumpigia simu mama. Pamoja ametulea bila ndugu yoyote. Mnamuona dada yangu ametambulisha hata watu baki kwamba ni ndugu zake, lakini sio mimi wala mama yake. Unafikiri ni akili ya kawaida hiyo? Kuna mtoto anaitwa John amekuja kwenye maisha ya dada yangu. Leo anamtangaza kuwa ni mtoto wangu, lakini ukweli hatuna undugu naye na hatumfahamu ametoka wapi. Ninaomba nirudi kwenye kile ambacho nilitaka kushuhudia. Wakati mwingine ukoo unainuka unamtukana mama. Mama akiombewa anasema ni mapepo analipuka, ni sisi tunakutukana. Na siku zote kwenye maisha yako tumekutumia maagenti. Wanakuja karibu ya maisha yenu.